Janga la korona limesababisha wanafunzi kukaa nyumbani muda mrefu zaidi ya kawaida. Mpiga picha wetu wa Mwakirunge TV Edward Mashamba anakutana na vijana waliokumbatia ubunifu kutumia muda wao wa ziada huko Mikomani Mwakirunge.
Kwa majina yangu naitwa Sande Ndoro, ni chairman wa Boys Forum Mikomani Mwakirunge. Niko katika darasa la 8 shule ya Grikani.
Majina naitwa Ali Sudi kutoka Mikomani, nasoma katika shule ya Mwakirunge Secondary kidato cha tatu.
Wao hupanda mimea mbalimbali ikiwemo mchicha, mabenda na hata spinach.
Kutokea kwa hiyo Boys Forum ndio tukaamua heri tuanzishe mradi wa kilimo ili tusikae holela holela mitaani. Mradi wenyewe tuliopendekeza kufanya, tulichanga wenyewe pesa shilingi 20 20, tukanunua mbegu tofauti tofauti kama mabenda, mbegu za mabenda, ya mchicha, spinach, sukuma na mabunguria pale tukaweza kupanda pia.
Kwa majina yangu naitwa Ian Mwaringa, natoka upande wa Mikomani, nasoma katika shule ya Mwakirunge darasa la 7. Na katika hii Boys Forum ya Mwakirunge tuliamua tuchague kilimo biashara, ambapo toka ingie hii corona watu wengi walikuwa wako idle nyumbani. Kulingana na hii kilimo biashara twavuna mapato yetu, na kwa wiki twapata 500, na katika zile pesa kuna zingine huwa twagawanya kwa wale wenye kwao hawana masola, wanunua mafuta ya taa ili wengine ambao wako shule wapate mwangaza wa kustadia.
Vijana hao wanapitia changamoto si haba, ikiwemo ukosefu wa mbegu, mbolea na vifaa vinginevyo.
Kwa majina naitwa Abdulaziz Sasa, niko katika darasa la 8 Mwakirunge Primary na niko memba katika hii Boys Forum Mikomani. Tokea tulipoanzisha hiki kilimo kuna changamoto fulani tunazopitia, na changamoto ya kwanza ni maji. Maji toa mbali about 600 meter hivi huko chini mtoni. Sasa inakuwa na hii mimea ni mingi na kila mmea unataka maji, sasa inakuwa twachoka.
Kwa majina naitwa Peter Ndoro, ninasoma katika shule ya msingi ya Mwakirunge, niko katika darasa la 7.
Kulingana na changamoto ambazo tunapitia, kwa tuomba tupate msaada wa watering cans, watering tank, wheelbarrow, pia twaomba mtuweze kuchimbia kisima, mtusaidie na madawa na mbegu pia.
Zaidi ya haya yote, vijana hao wanatoa shukrani zao kwa wahisani ambao waliweza kuwapa mafundisho ya ukulima.
Twashukuru shirika la Usafi ni Uhai pamoja na ActionAid kwa kutusaidia kwa mafunzo ya kilimo.
Ripoti hii imeandaliwa naye Edward Mashamba, nimekuwa msimulizi wako Joel Mlala. Hii ni Mwakirunge TV.